Informer, inspirer, impacter. Voici MAM Média. MAM Média, la voix qui informe le monde.
Amjambo watu wa Mungu. Tasima na baridi. Kila mtu kwanza aangalie mwako pembeni yake, amsalimie na mtakie sabato njema. Mwenye akuchekee usimjibie hata kwa furaha. Kwa wenye mnaona wachekeana hata mange tuko na roho vibaya. Mungu ni mwema siku zote. Tunafika muda mzuri kwa sababu leo ni sabato ya waaventurier na leo ni sabato ya furaha. Tunapaswa kuwa na furaha sote. Sote kwa furaha tutasimama mbele ya kuanza programu yetu. Tunamwalika mwongozi wa nyimbo atuongoze kwenye namba 59. Tuimbe kwa furaha.
Fanyeni kazi zenu, fanyeni kazi zenu, usiku si mbali, kesheni saa zenu, vumilieni kwa Yesu, kwa Yesu tumikeni na hiyo Injili sana wahubirini watu wa mbali. Fanyeni kazi zenu, giza yasogea, na wengi wezi wenu wamo gizani.
Tuombe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu nzuri. Angalia leo ni siku ya furaha, siku ya Sabato yenye mapumziko. Tunaomba Mungu tubariki, utupatie furaha. Tunatia mwalimu wa leo mikononi mwako, umuongoze yale yote ambayo atakayotufundisha tupitie katika matendo, na ujapo tukulaki mawinguni. Ndilo ombi letu kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen. Basi tunamkaribisha mwalimu wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa na furaha ya kuanzisha ibada ya leo na kipindi hiki cha kwanza. Tunakaribisha wale wote ambao tayari wamefika, Mungu apate kuwabariki. Na katika vipindi hivi vya zamu ya asubuhi tuko najifunza kitabu ya Tumaini Kuu. Lakini kunakuwa na somo ambalo ndugu Celeste alilianzisha Sabato ambayo ilipita, na ni somo ambalo linalomba suite yenye iko logique. Kwa hiyo tutaacha ile chapitre tusiingilie, na tutaangalia fundisho fupi katika misingi yetu ya kanisa, na leo tutaangalia msingi wa 17. Fundisho la 20 linasema nini? Pastor anasema Sabato. Asante sana Pastor. Na fundisho la 17 linasema karama za Roho na huduma. Karama za Roho na huduma. Kwa hivyo basi, karama ni ule uwezo wa kutenda ambao Mungu anakupatia ili utende, na huduma ni ile kutenda. Sasa karama ni uwezo, kapasite ya kufanya, na huduma ni kufanya sasa vile ambavyo Mungu amekupatia uwezo wa kutenda. Maana yake unaweza kuwa na uwezo au karama, lakini ukipenda unasema sitafanya kazi, sitafanya huduma. Vile vile Mungu hawezi kukuita kufanya huduma fulani bila kwanza kukupatia karama fulani. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 8 nasema hivyo, husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa.
Na wanazungumzia habari za Yesu Kristo alipopaa juu kutoka katika hii dunia kwenda kwa Baba. Tunajua ya kuwa tukio ambalo lilifuata ni la Pentekoste. Aliwatumia wanafunzi wake Roho Mtakatifu, na ule Roho Mtakatifu akawagawia vipawa. Yesu Kristo alipotoka hapa kudunia alipanda juu, na ile kupanda juu akatugawia vipawa, akatupa karama. Kwa hiyo tunaishi tukiwa na karama, tunaishi tukiwa na makapasite za kufanya kazi ya Mungu. Kitu ambacho kinatukosea ni ile kufanya au kufanya huduma. Hakuna mtu mwenye anaweza kujikuta hapa na kusema mie sina karama, mie sina huduma, mie sina uwezo wa kufanya kitu chochote katika kazi ya Mungu. Swat hajijui, hajui karama yake, au swat anaijua lakini hapendi kuitumikisha. Mungu ametupatia vipawa. Na shida nyingine ni kwamba pengine unaona hauna uwezo wa kuimba na unasema kwa sababu mimi siko mwimbaji, kwa hiyo basi hakuna kazi nyingine yenye mimi naweza kufanya. Tunasahau kwamba Mungu alitupa karama mbalimbali. Vile vile mwili unavyokuwa na sehemu nyingi ambazo zinafanya kazi kwa umoja, ndivyo Paulo anasema Mungu ametufanya kuwa kama vile viungo vya mwili, na kichwa cha ule mwili ni Yesu Kristo, na ule mwili wenyewe ni kanisa. Kwa hiyo tunapokuwa katika kanisa tunakuwa sawa vile ni viungo vya mwili ambavyo mkono unafanya kazi huku, mguu unafanya kazi, macho yanafanya kazi, kinywa kinafanya kazi, kila kitu kinatumika kwa umoja, na hivyo utasema mwili unafunctione vizuri. Kanisa itafunctione vizuri wakati kila mtu anatumikisha karama yake ambayo alipewa na Mungu na kufanya huduma. Kama kazi ya Injili inaendelea kufika kwenye inafika leo, kama wewe na mimi tumepokea ujumbe, ni kwa sababu kulikuwa na watu ambao walifanya huduma. Na ndiyo maana Mungu anatuita na sisi tuendelee kufanya huduma ili tutumike kwa wale ambao bado hawajampokea Yesu Kristo. Sasa unapofika katika kanisa na unakruaze mikono, wewe mambo ya huduma hayakuone, ujue ya kuwa ile kitu haitapita inapersi, lakini siku moja utatoa ripoti. Na katika habari hizi za karama na huduma, Yesu Kristo alitoa mfano katika kitabu cha Mathayo sura ya 25. Ukianzia mstari wa 15, Yesu anaanza kusema kulikuwa na bwana mmoja ambaye alienda safari. Sasa akaita watumishi wake akawaachia talanta. Haleluya. Zile talanta ni karama. Alipowaachia talanta, mmoja akamwachia 5, wa pili akamwachia 2, na watatu akamwachia 1. Ule ambaye walipatia 5 akatumika, akatumika, akafanya huduma, akafanya huduma. Na wakati Yesu alirudi, bwana wake alirudia, samahani, akaona tayari anakuwa na talanta 10. Ule wa 2 amekuwa tayari na talanta 4. Na ule wa moja akasema, sasa mie hii talanta sikuitumikisha kwa sababu nilijua utakia nilomba rapport. Nilienda kuizika muudongo, talanta yako hii. Ule bwana akakasirika, akasema wamunyang'anye kwanza ile talanta ambayo alipewa, waipatie mwenye alikuwa na talanta zingine za mingi. Lakini pia ukifuatilia mwisho wa ule mfano, Yesu anasema wakamtupa nje ambako kunakuwa na kulia na kusaga meno. Na Yesu anakutosha kabisa katika ule mfano na kupeleka katika senario ya siku za mwisho. Ni namna gani Mungu atawatrete wale ambao amewapatia talanta, amewapatia karama, lakini wanashindwa kuzitumikisha. Anasema watawatupa nje ambako kunakuwa kulia na kusaga meno. Na hiyo ni habari za ufalme wa Mungu. Wale ambao hawakutumikisha talanta zao kufanya huduma, siku ile ya mwisho watawatupa nje Ambako kunakuwa kulia na kusaga meno, na itakuwa ni ole sana. Hakuna karama ambayo ni ndogo, hakuna karama ambayo ni kubwa. Hakuna mwenye anaweza kujisifu ya kuwa mimi ni mhubiri, mimi ni mwimbaji. Kila karama yoyote ambayo inatumika juu ya avancement ya kazi ya Mungu, uifanyie kazi. Usijione kana kwamba mie hii karama yenye niko nayo bo inaonekana ni ya chini, inaonekana ni ya kidogo. Hapana, ukigundua uko na karama fulani, fanya kazi. Fanya kazi. Wahubiri wahubiri kwa nguvu, waimbaji waendelee kuimba, walimu wapite hapa kutufundisha, wachungaji wetu waendelee kutuchunga vizuri, washemasi wetu wafanye kazi. Kila mtu ajisikia anahusika kufanya kazi fulani. Na kwa hiyo kila wakati tunapotoa mwito, Mzee Haliro anasemaka humu hamkwake shomea. Ni kusema unaingia mkanisa na unaanza kutumika, unaanza kufanya huduma. Maana yake ni kwamba unapobatiziwa, unabatiziwa kwa maji, lakini pia unabatiziwa kwa Roho. Ule ubatizo wa Roho ni zile karama ambazo Mungu anakupatia. Anakupatia Roho wake Mtakatifu. Roho wake Mtakatifu ndio anakuwezesha. Roho wake Mtakatifu ndio anafanya ile kazi ndani yako. Ndivyo Paulo anasema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 12, tusome mstari wa 11. Inasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho yule mmoja, yeye yule akigawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Haleluya. Unapopata ule ubatizo wa Roho, Roho Mtakatifu ndiye anakuletea vile vipawa na anaanza kufanya ile kazi ndani yako. Na tunaamini kwamba tulipobatiziwa, tulibatiziwa pia kwa ubatizo wa Roho, na kila mtu hapa katika kanisa la Nguba anakuwa na vipawa vya Roho, lakini ukiangalia watu ambavyo wanavitumikisha ni wachache. Kama ukikagua watu ambao katika miezi 3 ambayo imepita, waulize umefanya huduma gani, atakwambia kazi yake ni kukuya, anaikala, anarudia. Na pengine unaweza sema watu ambao wanahusika kuwapanga hawawapange, na wengine unawapanga hawatakuya, wengine unawapanga wanakataa. Naambia utatusaidia kuprogramu, anasema hapana, sikujitayarisha. So najiuliza juu mtu aingie kuprogramu ifo kujitayarisha ya namna gani? Watu wanakimbia kutumikisha vipawa ambavyo Mungu anawapatia. Wanasahau kwamba siku moja Mungu atalomba rapport. Kama umetumikisha vizuri, atakuita mtumishi mwaminifu. Kama haukuitumikisha wala umeitumikisha vibaya, atakunyang'anya kwanza ile karama, kisha na kutupa nje ambako kunakuwa kulia na kusaga meno. Kwa leo tuishie hapa. Kama kunakuwa na swali au nyongezo, tunaweza kuongeza na kuuliza kwa dakika chache, kisha tunaomba. Kunakuwa na kitu ya kuuliza juu ya vipaji? Ndiyo ndugu.
Sabato njema.
Asante.
Nauliza, kuna yule ambaye anaweza kuwa ako na talanta ila haijui. Sasa ni njia gani mwafaka ya kuweza kupitia ama ya kuweza kufanya ili aweze kujua talanta yake?
Kunakuwa na mtu ambaye anakuwa na karama fulani lakini hajajua kama iko na ile karama. Atatumikisha njia gani ili ajue kwamba iko na ile karama?
Swali lake ni nzuri, na kuna watu wengi ambao wamepachika mikono bila kutenda kwa sababu wanadhani ya kwamba hawawezi, ijapokuwa wanaweza. Tuseme ya kwamba vipawa vyetu tunavigundua kadiri na jinsi tunavyotenda kazi ya Mungu. Kwa mshiriki yeyote ambaye anaweza kupachika mikono, hata akihimizwa kwamba aweze kutenda jambo fulani, lakini hataki kuweza kutenda, huyu ni vigumu sana kwamba aweze kugundua vipawa alivyo navyo. Yaani tunajua ya kwamba tunajua wakati tunafanya nini? Tunatenda. Sijui kama ile inasikika vizuri. Unajua ya kuwa unajua wakati huko unafanya nini? Huko unatenda. Na hata sisi viongozi wa kanisa tuna kazi kubwa sana ya kuweza kuwasaidia watu kugundua vipawa vyao.
Kwa njia ya kuweza kuwahimiza kutenda. Kwa sababu kuna na makanisa mengine na viongozi wengine wa kanisa ambao wanajua ya kwamba timu hii ya watu hawa ndio wanatendaka hivi. Ikiwa ni kwenda kwenye shule ya Sabato, ni fulani na fulani ndio wanafanyaka nini? Wanaweza kwenda. Ikiwa ni kuingia kwenye programu huduma yoyote fulani, wamekwisha kujua sura za watu ambao wanatendaka kazi kanisani. Sasa wengine wanakaa hivi, watu wale hatuwezi kuwasaidia kugundua vipawa vyao. Wengine hata uoga, kama vile mwalimu amemaliza kufundisha, wengine wanahimizwa kutenda lakini wanaoga. Kwa ufupi tuseme tu ya kwamba vipawa vyetu tunaweza kuvigundua wakati tunakubali kujaribu. Ni hapo ndipo utaweza kuendelea kugundua vipawa ambavyo unakuwa navyo. Na vipawa vinaweza kukomaa kadiri na jinsi tunavyoviwekwa katika kazi. Yaani kadiri unavyoendelea kujiexerce, unaendelea kutenda kazi, na ni hivi ndivyo vipawa vyako vinaendelea kukomaa ndani mwako. Asante sana.
Asante sana ndugu, nawaza inasikilikana vizuri. Usituambie kwamba mimi siwezi kuimba alors que hatuya kuonaka mu repetition. Fanya mazoezi, pima kuimba, walimu wa nyimbo watakuongoza na pengine utatoka mwimbaji mzuri kushinda kitu ulikuwa unajifikiria. Lakini ukibakia tu kule unasema mie siwezi kuhubiri, mie siwezi kufundisha, mie siwezi kufanya kazi fulani, una ile udhaifu inaendelea kukuambia hauwezi, alors que unaweza. Pima na utaweza. Ndiyo ndugu.
Mimi nina swali, tamani tu nielewe ni wakati gani mtu anapokea kipawa. Je, unapozaliwa ama unapokuwa ukijifunza?
Wakati gani mtu anapokea kipawa? Kwanza tunaviita vipawa vya roho. Haiko vile, ni vipawa vya roho. Wakati gani sasa mtu anapokea vile vipawa vya roho? Ni wakati anazaliwa tu, anazaliwa ni mwimbaji, anazaliwa ni mhubiri, au ni wakati anaanza kujifunza? Ndiyo pastor.
Asante kwa kunipa neno, lakini wale wanaojifunza masomo ya pedagogy wanatupatia nafasi au periode za mtoto namna gani anavyokomaa. Kuna mtoto ambaye unaweza kuona iko sawa huyu au mtoto mdogo sawa ile, unamuona iko najenga nyumba nyumbani. Mwingine unamuona iko nakamata muti anasema mimi njo komanda, nyie wote mko basoda yangu. Mwingine unamuona iko na Biblia, iko napenda hubiri saa vile mimi niko na hubiri saa vile mwenye alihubiri nani samedi. Mwingine unamuona alishavala chapeau anasema mimi niko engineer, katoto kadogo. Mwingine utamuona iko natengeneza vilalo, eh? Mwingine utamuona iko na vuruga wenzake. Sawa? Ile déjà kumzazi na mwalimu aliyejifunza anapashwa ajue kwamba huyu tayari huyu mtoto kuna kipaji ambacho Mungu amemupa ndani yake. Wewe kama mzazi inabidi sasa umwelekeze ili ile ambaye iko ndani mwake ionekane ndani mwake anapokuwa mtu mkuu, kuwa mtu mkubwa. Alors pour dire, mtu anapata kipaji, anazaliwa nacho. Kwa sababu Mungu amekupa, huyu amegawa amemupa hiki, huyu amegawa amemupa hiki, huyu amegawa amemupa hiki, kusudi sasa kikamilike ndani mwako. Ni hii ambayo mwalimu ametufunza ya kwamba inabidi uzoee kufanya kitu ambacho kingelikuwa Mungu amekupa ndani mwako. Asante, merci.
Asante sana. Lakini katika lugha ya Kifaransa sio kama hizi maneno tatu zina ni zimoja. Kuna kuwa kitu wanaita don na kitu ingine wanaita talent. Twende kwanza kwa zile kitu mbili. Don na talent, eske ni vitu viwili? Eske ni synonyme au ni vitu viwili tofauti?
Selon compréhension yangu, don na talent kunaweza kuwa ka différence kadogo. Don ni kitu yenye mtu alizaliwa nayo, talent ni kitu yenye mtu anafanya sasa différemment na batu yengine. C'est-à-dire unaweza kuwa na don ya kuhubiri, unaweza kuwa na don ya kucheza kabumbu, unaweza kuwa na don ya kuimba, mais talent sasa njo inakudifférencier sasa. Tu peut-être unaweza kuwa peut-être kuna ile don ya kuimba, mais kuko ule mtu mwenye kakitu katajichomola mwayo, unasikia tu bote banayua imba, mais huyu iko na talent.
Donc unakuwa nasikia yake huyu njo munapendaka aimbe sa, donc unakia jikuta ko ule mtu iko na kakitu kenye kako différent na wengine. Je pense que selon compréhension yangu, tunaweza kuwa na shie wote tuko na ile don ya kuimba mzuri, mais kuko ule mwa mwenye anatuzidia shie wote. Njo mimi nawaza.
Asante sana. Itakuwa sasa vile tutaifanya deuxième partie ya hii tupate kugundua kwa undani ni vitu gani ambavyo mtu anazaliwa navyo, lakini pia ni vitu gani ambavyo mtu akipokea Yesu Kristo anapewa ili apate kufanya huduma. Basi Mungu awatubariki. Simame tupate kuomba. Tunakushukuru Baba yetu kwa somo zuri hili. Tunaomba uendelee kulizamisha katika mioyo yetu. Utufahamishe kwamba sote umetupa karama na unatuita kufanya huduma. Kila mtu aamke na kufanya kazi yako kupitia karama ambayo umemubariki. Sote utakapokuwa tunatumikisha karama zetu, tunafanya kazi yako kwa bidii, jina lako litatukuzwa. Ibada ya leo tunaiacha kwenye mikono yako, uendelee kutuongoza na kutubariki katika jina la Yesu,